Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako Mungu. Asante Mungu kwamba unatupa siku hii, tunanyenyekea chini ya mkono wako wenye nguvu. Asante kwamba baraka yako ni kubwa katika siku hii ambapo tunaendelea kuyakumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini tukisogea kwa toba ya kweli mbele yako ili tuweze kupokea msamaha wa dhambi zetu kutoka kwako. Asante Mungu kwamba tunapoendelea kutafakari neno lako la uzima ambalo unatupa kulitafakari siku hii ya leo, liendelee kufanyika baraka katika maisha yetu tunapoendelea kukutumikia na kukutukuza, tukatembee katika njia ikupasayo wewe. Najiweka mikononi mwako, damu ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo iendelee kutuhudumia tangu sasa na hata milele. Amen. Wapendwa, neno la Mungu tunalopewa kushirikiana siku hii tunalipata kutoka kitabu cha Yoeli, Yoeli sura ya pili mstari wa 12 mpaka wa 14. Yoeli sura ya pili mstari wa 12 mpaka wa 14. Neno la Mungu linasema, hata Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu. Kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, na naye hughairi mabaya. Nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Amin. Naomba washarika mkae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali na baraka za kuweza kufika nyumbani mwake katika jioni hii, katika siku hii ya Jumatano. Wapendwa, leo ni siku ya Jumatano ambayo inaitwa ni siku ya Majivu, ambayo tunaanza majira ya Kwaresma ambayo yana jumla ya siku 46, yaani siku za wiki 40 na Jumapili 6. Kwa hiyo katika zile siku 46 zinaongezeka siku 6 za Jumapili. Kwa hiyo zinafanya kuwa ni siku 46, lakini zile siku ambazo zinakuwa katika kipindi hiki kinawataka watu kufunga kwa siku 40 za wiki kama Yesu alivyofunga, na siku hizi 6 hatupaswi kufunga, sababu ni siku ambazo tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo. Zile siku 6 ambazo zinafanya kuwa 40 na ngapi? Na 6. Kwa hiyo tunatakiwa kufunga siku 40, lakini kile kipindi kinaweka ni siku 46. Zaidi ya hayo, tunakumbuka kwamba siku 40 alizokaa Yesu jangwani akisali na kufunga, kabla ya kipindi hiki tunapaswa kufanya nini? Na hapa tunaona jinsi ambavyo alikuwa kule jangwani akitimiza ule utume wake, akiwepo katika jangwani akiomba, akisali na kufunga. Wapendwa, katika mwaka huu tumepewa neno la Mungu kutoka kitabu hiki cha Yoeli ambalo linatufundisha juu ya kipindi hiki tunapaswa kufanya nini, kwa njia gani na kwa sababu zipi. Jumatano ya Majivu tunaona kwamba ni alama inayotuelekeza kwenye matumaini makuu. Tunaishi tukitambua kuwa sisi si kitu na ulimwengu huu ni mahali pa kupita tu. Tunakiri na kukubali waziwazi mbele za Mungu Baba muumba wetu na mbele ya wenzetu kuwa sisi tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sisi ni majivu tu, lakini huruma ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi zetu. Nakiri dhambi zetu. Wapendwa, siku ya Jumatano, siku ya Majivu, tukiangalia katika Agano la Kale ni kwamba watu walikuwa wakipakwa majivu katika utosi au kisogoni. Maana yake ni nini? Alama hii inatukumbusha ya kuwa mwili wa mwanadamu u katika hali ya uharibifu na ukomo. Alama hii ikituelekeza kwenye matumaini makuu. Tunaishi tukitambua kuwa sisi si kitu katika ulimwengu huu, ni mahali tu pa kupita. Na tukiangalia hivyo kwamba alama hii ya majivu inaonyesha namna ambavyo mtu anaweza akateketea, kama tunavyoona kwamba ili upate majivu lazima kuna ukuni au kuna mti unateketea. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanadamu hapa sisi hatuna mji unaodumu, baadaye tutakuwa hatupo, tumeangamia, tumetoweka katika dunia hii na kurudi kwa muumba wetu. Kwa hiyo kuonyesha ile alama ya majivu inaonyesha kwamba sisi ni kama majivu, ni kama kuni zinazoteketea na kutengeneza majivu. Kwa hiyo kipindi hiki tunapaswa kufanya nini? Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunapaswa kumrudia Mungu wetu kama nabii Yoeli anavyosema. Neno hili la kitabu cha Yoeli linaonyesha jinsi watu wa Mungu walivyomuasi na kupata mapigo mengi. Ukisoma kitabu hiki utaona habari ya taifa la Israeli kupata pigo la nzige ambao waliharibu mazao yao yote. Kwa hiyo inachukuliwa kwamba sehemu hii ilikuwa ni kama watu wamemwasi Mungu, lakini kile wanachopitia ni adhabu ambayo Mungu anawaonyesha ili wakumbuke kwamba kuna mahali ambapo wamemkosea Mungu, warudi watubu. Pamoja na mapigo mengi, Mungu anawaambia watu wake walioasi kuwa bado nafasi ya wao kumrudia ipo, na yeye ataghairi mapigo hayo. Yawezekana katika maisha yako unajijua kabisa kutokana na makosa na maovu uliyoyatenda, umepatikana na makosa, na Mungu anakuambia bado iko nafasi ya wewe kumrudia, kama anavyosema, nirudieni kwa mioyo yenu yote. Tena anasema rarueni mioyo yenu na wala si mavazi yenu. Tunamrudia Mungu kwa njia zipi? Anasema nirudieni kwa kufunga. Katika kipindi hiki ni kipindi cha kuacha, kama ilivyo kawaida kwamba watu wanaacha kula kwa muda maalum, naacha chakula kula. Ni kipindi cha kujinyima kitu muhimu katika maisha yako kwa kipindi maalum kwa ajili ya lengo maalum. Kwa hiyo kipindi hiki tunakaa katika kumtafakari Mungu, kufunga yale mambo yote ambayo tunayaona haya hayampendezi Mungu. Na si katika kipindi hiki tu tunapoanza Kwaresma, tunapoanza mpaka tunapomaliza, tunakaa katika hali ya toba, hali ya kumngoja Bwana, hali ya kujinyenyekeza kwa Mungu, kuomba msaada ili Mungu aweze kutusaidia katika matatizo yetu. Kama anavyosema katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 27, anasema, lakini siku ya 10 ya mwezi huu wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunatakiwa kuwa karibu sana na Mungu wetu, ambaye huyu ndiye ambaye anashughulika na matatizo yetu yote, anayeshughulikia matatizo ya dhambi zinazotukabili. Kwa hiyo kipindi hiki tunapomkaribia Mungu kwa matendo haya ya kufunga, lakini katika kujinyima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo hili ninalolisogeza mbele ya Mungu lazima lipate kibali mbele za Mungu. Lakini akaeleza kwa njia nyingine kwamba kwa kulia, kwa njia ya kulia.
Unajua kabisa kwamba kulia ni kutoa sauti. Kwani kuna mtu hajui kulia? Kulia ni kutoa nini? Sauti. Na katika kulia huku kunaonyesha kwamba kuna huzuni. Kuna sababu gani ya wewe kulia? Inaonyesha kwamba kuna jambo linalokuletea huzuni, linalokufanya sasa ulie. Mungu anataka katika kipindi hiki tulie na mambo yote yanayoleta huzuni katika maisha yetu, sababu ndiyo kipindi cha yeye kuondoa huzuni zote za maishani mwetu. Wewe unachukua nafasi ambapo unasogea na kumkaribia Mungu katika kuomba kwa kulia. Maana hapa anawaambia kwamba kufunga na kulia. Kwa hiyo pia ameeleza kwamba ili uweze kukaa zaidi na Mungu mahali pa utulivu, anasema uingie katika chumba chako cha nini? Cha siri. Na ukisha funga, lia. Lia kabisa. Kama unalia kota tena ni wewe mwenyewe. Hivyo utakavyo lia huko ndani ni wewe mwenyewe. Kulia kwa kutoa sauti, kumlilia Mungu, kusema na Mungu. Lakini njia nyingine akasema kwa kuomboleza. Kwa kuomboleza. Kuomboleza nako ni kulia kwa kusema maneno au kuimba kwa majonzi. Kwa majonzi. Unapokuwa na majonzi, kuna nyimbo zitakuja tu utaimba. Wakati mwingine shida zikizidi zaidi ataimba sungu zangu yangu shakaza. Kama utaimba hivyo ni wewe mwenyewe, lakini inachoonyesha kwamba una nini? Una huzuni ndani mwako. Unaimba wimbo, sio zile nyimbo za mipasho ya mtaani. Kama umekwazika usilete mipasho ya mtaani kwa Mungu. Hebu imba nyimbo zinazomtukuza Mungu. Maana mwingine ana matatizo yake, ili aimbe anaimba zile nyimbo za mipasho. Imba nyimbo za kumtukuza Mungu. Kaa ulimwengu tazama, Yesu Mwokozi wako asulubiwavyo msalabani. Hey. Imba nyimbo zinazoleta neema ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji katika kipindi hiki tumuombe sana na kumwabudu na kumsifu, tukionyesha hali ya majonzi, ili aweze kusitisha yote yanayotutesa, yale yanayotutesa katika mioyo yetu. Luka 5 mstari wa 33 mpaka 35 anasema, nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua, kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini, akiwapo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku zile. Kwa hiyo Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akasema, sasa hawa wako na bwana harusi, mnasema wafunge. Wafunge nini? Mimi si niko nao. Wanafunga nini? Nitakapoondoka ndipo watafanya nini? Watafunga. Kwa kuwa akiwa nao matatizo yakitokea pale pale anafanya nini? Anayatatua. Hata walipokuwa baharini, upepo ulipoanza kusukasuka, si alitatua? Lakini kama hayupo angeanza kufunga. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunapaswa pia kuona jinsi ambavyo tunaweza kumkaribia Kristo. Lakini pia akasema kwa kurarua mioyo yetu kama tulivyosoma. Rarueni mioyo yenu. Najua kurarua ni kuchana chana, si ndio? Sio kuchana kwa utaratibu, ni kuchana chana. Huko ndio kurarua. Kama simba akimkamata mnyama yeye anararua. Anararua. Kwa hiyo hakuna utaratibu, ni ku. Kwa hiyo anaposema rarueni mioyo yenu, Kurarua ni kuchana vipande vipande. Wakati wa toba Wayahudi walirarua nguo zao vipande vipande, wakionyesha kujuta kweli kweli. Ila kwa kipindi hiki Mungu hataki maigizo hayo, bali anataka tendo hilo lifanyike ndani ya mioyo yetu. Tuirarue mioyo yetu na si mavazi yetu. Mioyo yetu ambayo imejawa na mambo mengi, inashindwa mpaka wakati kupata pumzi safi, lakini ni kwa sababu tumebeba mambo hayo. Kwa hiyo Mungu anataka turarue mioyo yetu, yale tuitibue mioyo yetu, yale matatizo yetu tumwachie yeye, ili mioyo yetu iweze kupata nafuu, mioyo yetu iweze kupungukiwa na misongo mingi ya mawazo ambayo wakati mwingine inatuletea kufika katika shida. Basi ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2 anasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi hii niliyowaitia. Lakini pia akasema kumkaribia Mungu kwa njia hizo kama jinsi ambavyo tulivyosema. Lakini kwa nini tufanye hivyo? Kwa sababu yeye ni Mungu wa neema, tunaipata neema yake. Neema ni upendo wa Mungu ambao mtu hakustahili. Huu upendo au hii neema hukustahili, unapata bure tu. Na tunaposema unapata bure tu, kwa nini mambo yako wewe yakafanikiwa na mwingine asifanikiwe? Au kwa nini kwa mwingine akafanikiwa kwako ukakosa? Unaona kuna neema ambayo imekwenda au kuna neema ambayo imekuja, na wakati mwingine kuna neema ambayo imekosekana. Kwa nini ikosekana? Kwa nini ikosekana? Kwa hiyo neema ni kupata kile ambacho hukustahili. Watu mara nyingi hutenda dhambi na kumwasi Mungu, ila Mungu katika neema yake bado yupo tayari kusamehe kila mwanadamu anapotubu. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 6 tunaona jinsi Mungu anavyotualika katika neema yake. Lakini pia kwa sababu yeye ni Mungu wa huruma. Kwa huruma ya Mungu, Yesu alikuwa Mungu kweli. Alikubali kufanyika mwanadamu kwa ajili ya huruma aliyokuwa nayo mwanadamu. Na kisoma anasema alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anawahurumia hawa, wametawanyika, wameteseka hawa, lakini anawakusanya tena kama kondoo ambao wamekuwa hawana mchungaji. Kwa hiyo mchungaji wetu mkubwa ni Yesu Kristo anayetuita katika toba hii kubwa. Lakini pia kwa sababu yeye si mwepesi wa hasira. Mungu si mwepesi wa hasira. Nasema wivu wa Mungu ujuu ya watu wake aliowaumba mwenyewe na kuacha na kuwaleta watu wote kumtegemea Mungu na vitu vingine. Pamoja na kwamba ana hasira, ila hasira yake si ya kupatikana kirahisi. Hivyo tunapokosea tuwe wepesi kuomba msamaha na anatusamehe. Tunapokosea, tunaporejea kwa Mungu, tunapotambua makosa yetu, Mungu anatusamehe. Lakini wakati mwingine hata kama tumetambua makosa yetu, wanadamu tunazifanya shingo zetu kuwa ni ngumu, mioyo yetu kuwa ni migumu. Lakini anasema anayeshupaza shingo yake atafanya nini? Atavunjika. Lakini ukitambua juu ya tatizo lako, mahali ambapo umejikwaa na kuanguka, rejea haraka sana miguuni pa Mungu na kutubu na kuomba msamaha, ili Mungu Aweze kusamehe. Lakini pia kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema. Rehema ni kitendo cha kuzuia ghadhabu inayostahili. Kwa sababu ya rehema yake Mungu hatupi adhabu inayostahili. Anatustahirisha kwa rehema yake adhabu zile ambazo ilikuwa tupate, lakini Mungu anatusamehe na tunaendelea kupokelewa tena kwa upya. Lakini kwa sababu anao uweza wa kughairi pia mabaya yote, mabaya tunayoyatenda, Mungu anaghairi, anatusamehe tunapomkaribia. Lakini kwa sababu anaweza kurudi na kugeuka. Kurudi ni kurejea ulipokuwa unatoka, na kugeuka ni kubadili mwelekeo. Mungu tangu awali amekusudia kutupatia mema katika maisha yetu, ila ili maovu yetu yafanywe kuwa katika hali ya kusamehewa na kurudi kwake Mungu. Lakini pale mwisho akasema kwamba kwa sababu anataka kutuachia baraka yake, na baraka ni mambo yenye kutuletea ustawi, neema na mafanikio. Mungu yuko tayari kwa ajili ya kuachilia neema yake kwetu na mafanikio katika maisha yetu, iwapo tutakuwa tayari kurejea kwake kama anavyotuelekeza kwenye neno lake. Nirudieni kwa mioyo yenu yote, rarueni mioyo yenu na wala si nini, si mavazi yenu. Na pale mwisho akasema sadaka ya unga nasimama kwa niaba ya mwili wa Kristo, na sadaka ya kinywaji ilisimama kwa niaba ya damu ya Yesu Kristo. Hivyo kwa kukubali kurejea kwa Mungu tunapokea neema ya ukombozi iliyoletwa kwetu na Yesu Kristo katika maisha yetu. Kwa hiyo katika kipindi ambacho tunakianza ni kipindi cha kumtegemea Mungu, ni kipindi cha kukaa katika toba ya kweli, ni kipindi cha kuacha maovu, ni kipindi cha kutembea katika neema hii ambayo Mungu ameileta kwetu. Ni kipindi cha kuwa katika hali ya upatanisho kati yetu pamoja na Mungu, ili Mungu aweze kuyasamehe makosa yetu yote na kutufanya kuwa viumbe vipya. Na Mungu na alibariki neno lake. Amen. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Mungu mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nakushukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki tunapoanza kutembea katika kujuta na kutafakari juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo alitembea katika kipindi cha siku 40 akiwa hali wala hanywi, akiwa amefunga kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya utukufu wako. Tuwezeshe Mungu tunapoanza kipindi hiki tukatembee pamoja nawe katika maisha yetu, ukituelekeza katika njia zinazopasa kukuendea wewe. Ukae pamoja nasi Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi katika maisha yetu. Amen.